One. Harambee! Harambee! Harambee!
Wakili Boniface Ndumia.
Vijana wa Manyani oye! Vijana wa Manyani oye! Leo kwa sababu ni Jamhuri Day, Happy Jamhuri Day! Alafu kwa sababu si tunajua one of the freedom fighters alikuwa ni Baba. Sasa nasema haya. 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 Ni wangapi wanamsherekea Baba? Tunasema Joey. Joey. Ni wangapi wanasema tufufue roho wa Baba Nakuru? Si Baba alikuwa anapigania haki za kila mtu. Alipigania haki za vijana. Aliishi na akafa akitupigania haki zetu, si ndi kweli? So leo tunasema Jo, Jo, roho wa Baba anafufuka Nakuru. Tunajipatia mtetezi we. Vijana mmekubali niwe mtetezi wenyu? Mmekubali? Mmekubali niwe mtetezi wenyu? Mmekubali? Na mtanipatia mandate ya kuwa represent? Mtanipatia hiyo mandate? Ni wangapi hapa wanaamini wakili ndo ana the best interest ya vijana wa Nakuru? Ni wangapi hapa vijana wetu wamechoka kutumiwa kama vijana? Vijana wetu, si tumetumika for so long, na tunasema enough is, si ni kweli? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Leo nafurahia hapa nina vikundi vingi. Nina vikundi zinaitwa Reformed. Na mnaona yale mambo yalikuwa yanataka kuanza. Si mnaona? Si tulikuwa tunataka kuanzishwa tena vita? Ni wangapi vijana wa Reform nasema hatutarudi hiyo njia?
Haturudi vita. Haturudi vita.
Na ndio ninasema hapa sisi na vijana wa Reform tunakubaliana hatumwagi damu na ku. Hapa tumekubaliana. Tutamcha Mungu na tutaheshimu uhai. Si ni kweli? Si ni kweli? Na ndio nimeanza mkutano. Na nitaanza hizi mikutano. Ninajua naweza pigwa kisiasa, but mtanishikilia. Nataka nianze mikutano na vijana wote wa Reformed wa Nakuru Town East. Kama kuna uhasama wowote, tutatue na tumali. Vijana wetu warudi ile maisha walikuwa, si ndio? Because leo tukisema, so mimi vijana wangu wa Manyani, kwanza vijana wa Reformed, tusirudie visu. Sawa? Instead ya kurudia visu, turudie jembe. Turudie kazi. Mimi nataka niwashikilie, niwa empower mfanye kazi. Mimi tulikuwa na vijana wengine wa Reformed wa Bondeni na tukakutana mpaka na regional commandant wa polisi. Si mnaona siku hizi hamshikwi?
Because tulikubaliana na yeye kuna reformed na kuna confirmed, si ndio? Tukaambia reformed ni vijana wenye wanataka kubadilika. Na sasa chenye tutakuja tukae na nyinyi na tuongee na polisi. Sasa chenye tunaomba in 5 years hizi vikundi reform confirmed nini zote TZ zitakuwa zimeisha Nakuru. Najua kwa nini? Vijana wetu watakuwa kazi. Vijana wetu watakuwa empowered. Si ndio? Because hizi vitu zote zinatokana na vijana kukosa nini? Ajira, si ndio? Na ndio mnaona tumewekwa bila ajira, ndio tukue these groups ndio tutumike, si ndio? Kama saa hii ninaelewa kwa sababu yangu kuongea ukweli, si hata walikuwa wamejaribu kutafuta vijana wengine wani terrorize na goons, lakini si mimi sasa ndio baba yenu, watawezana na mimi? Haya, haya, mnasema wataweza ni terrorize? Watatumia vijana wangu kuni terrorize? Niuziwe woga, niuziwe woga. Si niko na jeshi hapa, si ni kweli? Mimi nashukuru Mungu, uzuri siwezi tumia vijana kuterrorize mtu yote. Si mnanijua? Mimi nitawatumia kuwa empower. Kufanya nini? Si ndio? Because vijana wakipata ajira, vijana wakiwa empowered, the entire society inakuwa empowered. Ninaona wazee hapa, ninawaheshimu. Hawa ndio baba zetu. Hawa ndio wanabeba mzigo saa zile vijana hawana kazi. Si ni kweli? Si ni kweli? Na ndio tunasema tukiempower hawa vijana tunaondolea wale wazee mizigo. Tunaanza kuwa support, si hao kutusupport. Si ni kweli? Because wamefika umri ya sisi kuwa support. Si ndio? Sisi ndio tunafaa tuwapelekee unga, sio tuchukue unga kutoka kwao. Vijana hapa najua wengi tuko na watoto as young as we are, si ndio? Lakini mnaangalia tuwezi hata ku raise our families, si ndio? Wasichana wetu wanaishi na mama zao, si ndio? Na ni kwa nini? Uongozi nini? Uongozi nini? Si ni kweli? Miaka hii mitatu ndio imekuwa miaka migumu zaidi kwa historia ya Wakenya, si ni kweli? Maisha imekuwa ngumu ama rahisi? Maisha imekuwa ngumu ama rahisi? Wazee wenzangu, maisha ni ngumu ama ni rahisi? Na ndio tukisema one term, sisi sio ukabila, sisi sio persuasion nyingine, ni maisha venye imekuwa nini? Tunasema mtu kama ametufanyia maisha yetu yawe magumu hivi, aende, si ndio? Hapa Nakuru County, hapa Nakuru County kuna hii program imesaidia vijana hapa under the CDF, kuna chochote imetufikia hapa Manyani? Alafu tunaona kwa sasa hivi wameanza kutupanga, si ndio? Mimi ninaenda Senate, sijui ninaachia nani, sijui tunajiita mabuda, sijui tunajiita nani. Sisi tutaoperate na miradi. Na mnajua ni kwa nini wanataka wapange miradi? Ndio kusikuwe na oversight. Kusikuwe na nini? Wakitupanga wote, sasa inamaanisha hakuna mwenye atapiga mwingine check, si ndio? Na serikali yenye tumeunda kikatiba, mimi naongea kama wakili, naongea kama nini? Katiba ilikuwa venye ilikuwa imetengenezwa na kuundwa, tulikuwa tume create various levels of government, ndio kila level of government icheck ingine, si ndio?
Kama ni senator ana check county government, si ndio? Kama ni MPs wana check the executive. Taka kufanya kazi wanaweza fa? Na nyinyi vijana wetu hapa, msidanganyike. Tunakuja hapa jamaa anasema sijui ni jamaa wa blocks. Jamaa fulani hapo mtamjua. Mimi nawauliza kitu moja. Nyinyi mnataka blocks ama mnataka akili? Nyinyi mnataka blocks ama akili? Sasa hii mkiangalia bunge, nikiwauliza Edwin Sifuna ni nani, si wote mnamjua? Nikiwauliza Babu Owino ni nani, si wote mnamjua? Mnamjua kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya akili? Sasa tuanze kuacha kuchagua watu kwa sababu ya mifuko. Tuchague kwa sababu ya nini? Akili, si ndio? Chenye tunahitaji tujaze bunge ni watu wenye akili na wenye wana utu, si ndio? Si mnakumbuka finance bill? Si ndio ilianza mambo ya Gen Z movement? Nyinyi vijana mkaenda street, wengine hata wamepigwa risasi hapa, si ni kweli? Hata MP wetu alikuwa amepiga yes, si ni kweli? Alafu anakuja na t-shirt anasema I'm sorry. Hiyo mimi nawahakikishia hamtaijionea kitu kama hiyo. Mimi nitakuwa nasikiza ground. Nitakuwa nasikiza nini? Simuona niko ground hapa. Nyinyi ndio mnaniambia chenye mnataka na tunafanya hivyo. Haya, nina vijana wengine wa samaki, vijana wa samaki, vijana wa samaki. Sasa fishermen, issue yenu inahitaji akili. Inahitaji nini? Hiyo sio issue ya kukimbiza na issue sio ya kutumia kifua, si ndio? Because niliongea na nyinyi baadhi yenu nikawaambia, one, harambee, harambee, harambee. Nashukuru sana. Mimi vijana wangu wadogo, pia kuna shida kubwa sana hapa Nakuru. Unajua mimi ni baba yenu, sinafaa niwaongeleshe na niwaambie ukweli. Vijana tunapotezwa. Tunapotezwa na madawa ya kulevya, mihadarati, hizi vitu zote zinatuharibu. Si ni kweli? Na mimi kama kiongozi responsible, siwezi kuja niwapate hapa mkitumia madawa, mkitumia nini, na niwaambie muendelee ama niwanunulie. Si ni kweli? Because at the end of the day wenye wanafaidika ni wenye wana distribute hizi vitu. Si ni kweli? Na wanafanya hivi kutuharibu sisi. Si ndio? Ni vijana wangapi wetu wanaharibika? Na tunafanya hizi vitu kwa sababu hatuna kazi. Si ni kweli? Si ni kweli? Because tukiengage in these things, sinamaanisha hata economically hatuwezi jiinvolve in economic activities. Si ni kweli? Si ni kweli? Na hiyo ndio nataka tuwapatie kazi, tuache hizi mihadarati. Ninaomba tukianza, mke wangu ameanzisha foundation, na hiyo foundation tutaifanya kazi na vijana. Na vijana tunataka tukianza vijana, one of the things tutafanya, tutakaa chini sisi wenyewe tuamue kureform pia kutoka kwa madawa, si ndio? Tuanze kureform, tushughulikie majamii zetu, si ndio? Tukuwe responsible kwa manyumba zetu, si ndio? Tufanye kazi tukiwa sober, si ndio?
Vijana hoye! Wakili hoye! Wazee hoye! Na nimeshukuru vile mmetupokelea, na ninaomba kura kwa wakili 2027, na nimeahidi akiingia lazima atasupport Manyani. Asanteni na Mungu awabariki.